Nia moja, taifa moja.
Tumetembelea maonyesho yetu ya wakulima hapa Nane Nane Morogoro iliyoandaliwa na wenzetu kanda ya Mashariki kuanzia Tanga, Pwani na Morogoro. Naomba niwashukuru sana na niwapongeze kwa maandalizi mazuri ambayo wameyafanya kwenye maonyesho yetu haya leo siku ya sita tangu yameanza. Naona pamechangamka vizuri na mabanda yamepangika vizuri. Wanaoonyesha nao wameandaa bidhaa zao vizuri na wamechangamka sawasawa, lakini wapongeze wananchi wa Morogoro, Pwani na Tanga pia kwa kuja kuona haya yanayoonyeshwa kwenye maonyesho yetu hapa Nane Nane Morogoro. Ni maonyesho mazuri na yanatueleza mambo mengi. Kama nilivyosema, maonyesho ya kilimo. Kwa zipo zana mbalimbali za kilimo ambazo zimekuja kuonyeshwa hapa, lakini pia yapo mafunzo yanayoendelea kutolewa kwa wakulima, kwa wajasiriamali ili tuweze kuongeza thamani ya mazao yetu ya kilimo ambayo tunayazalisha hapa ndani ya taifa letu. Sana tumefanya vizuri sana kwenye maeneo karibu mazao yote ya kilimo yanayozalishwa ndani ya taifa letu. Tuna uwezo wa kuyachakata kwa sababu tuna viwanda vya kutosha. Nitolee mfano mmoja, ni eneo la mafuta ya kupikia. Tuna viwanda vidogo vya kati na vikubwa 771 ambavyo vina uwezo wa kuchakata mazao yanayozalishwa na Watanzania kwa miezi 3 tu katika mbegu zinazozalisha mafuta. Tukishamaliza miezi 3 hatuna tena malighafi. Kwa hiyo bado ni fursa kubwa kwa Watanzania kuendelea kulima mbegu zinazozalisha mafuta ili tuweze kuzipelekea malighafi viwanda vyetu na viweze kuchakata. Na soko pia la mafuta ya kupika ni kubwa kwa sababu tunaagiza zaidi ya asilimia 60 ya mafuta kutoka nje ya taifa letu. Kwa wakulima wakiongeza uzalishaji, wakazalisha kwa tija kwenye mazao haya ya mbegu za mafuta, uwezo wa viwanda vyetu uko vizuri sana. Upande wa miwa tuko vizuri kabisa, viwanda vyetu vya sukari sasa vinafanya vizuri. Bado tuna changamoto eneo moja, nalo ni eneo la nyanya za wakulima wetu. Katika eneo hili sisi kama wizara tumejipanga ndani ya mwaka huu wa fedha tunataka kutengeneza industrial park ambayo itakuwa ni kwa ajili ya uchakataji wa nyanya za wazalishaji wetu ili tuondokane na kile kipindi nyanya inauzwa 100, nyanya inauzwa shilingi 20. Sasa tunataka bei yetu iweze kutabirika na wakulima wetu wanufaike. Kwa hiyo tutawekeza katika teknolojia rahisi itakayowawezesha wajasiriamali wetu wadogo kuzinunua nyanya hizi na waweze kuzichakata na zitumike ndani ya mwaka mzima. Kwa hatutokuwa tena na ombwe sasa hatuna nyanya au nyanya ni nyingi ambalo soko halieleweki. Hivyo ndivyo tulivyojipanga. Tukiweza kuzichakata tukaziweka kwenye kiwango kizuri na shirika letu la viwango Tanzania TBS likatuwekea nembo yetu ya ubora, tuna uhakika pia ya kuendelea kuuza nje mipaka yetu ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya Afrika na hata duniani kupitia wakulima wa Tanzania. Na wengi mliona kila nikifika nilikuwa nachukua bidhaa kuiangalia kama ina nembo yetu ya ubora kupitia shirika letu la viwango, ambapo vingi nimeona bidhaa nyingi nimeona bado hawajapata, na wengi nimewahoji wamesema wanaendelea kwenda kuomba kuweza kupata ile nembo ya ubora kutoka TBS. Na sisi TBS tumejipanga kwa wajasiriamali wetu wadogo wote, tumeamua mwaka huu tunataka tuwafikie waliofikia viwango, tutawapa nembo yetu ile bure kabisa, wala hawana cha kulipia. Sisi kama wizara tumejipanga ili tuwanyanyue wajasiriamali wetu, kwa sababu bidhaa zao wanazozizalisha zisipokuwa na nembo ya ubora haziwezi kwenda kwenye masoko yale ambayo ni ya kimataifa. Kwa hiyo tunataka watoke ndani ya mipaka ya taifa letu kupeleka bidhaa hizi, na sisi tuko tayari kuendelea kuwasajili na kuwapa nembo ya ubora ili wafanye kazi yao vizuri. Daktari Samia Suluhu Hassan tumeliona pia ameita na viwanda kuja kuwekeza hapa nchini, viwanda vya mbolea.
Tunayo Intracom pale Dodoma, lakini tunayo Minjingu pale Manyara. Wanafanya kazi kubwa na wao tumepeana malengo hadi kufika mwaka 2025 26 taifa letu halitokuwa tena na upungufu wa mbolea. Kwa hiyo tutajitosheleza pia kwa mbolea ndani ya taifa letu. Kupitia haya mtaona kuna muungano mkubwa na muunganiko mzuri kati ya sekta ya kilimo na sekta ya viwanda. Ndio maana leo niko hapa kuja kuona yale yanayofanyika kwenye sekta ya kilimo ambayo tunatakiwa sisi wenye viwanda vidogo, vya kati na vikubwa tuendelee kuyachakata na Watanzania wapate mazao yaliyo bora kabisa yaliyozalishwa ndani ya taifa lao. Lakini mtakumbuka pia Daktari Samia Suluhu Hassan ni champion wa biashara kwa wanawake na vijana ndani ya bara letu la Afrika. Sisi Watanzania tumeamua kwenye biashara ya eneo huru la biashara Afrika, hatutaki kusindikiza. Tumeamua kuingia kwa miguu yetu yote miwili na tupeleke bidhaa zinazozalishwa ndani ya taifa letu, bidhaa nzuri na bidhaa ambazo zinatokana na mazao ya kilimo, tuzichakate na tuweze kuuzia Afrika yetu nzima mazao hayo na bidhaa zote za kilimo zile za mwisho, sio malighafi, kutoka ndani ya taifa letu. Tayari tumeshapeleka bidhaa za kahawa kwenye soko la Nigeria, tumepeleka bidhaa za kahawa kwenye soko la Senegal, na sasa tumepata soko kubwa kupitia eneo huru la biashara Afrika. Tunapeleka kahawa yetu pamoja na bidhaa za katani kwenye soko nchini Algeria. Hizi zote ni jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita anayoiongoza kuhakikisha taifa letu tunakuwa na chakula cha kutosha, lakini tunalisha Afrika na ikiwezekana mpaka 2030 tulishe na dunia kutoka ndani ya taifa letu.